Zanzibar, mimi ni Diamond Platnumz. Niwaambie kwamba tarehe 11 ya mwezi wa 12, yani Jumapili hii hapa, nitakuwa katika viwanja vya Maisara katika hafla ya kumpongeza makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. So tell everybody Diamond Platnumz atakuwepo hapo. Tamasha litaanza saa 1 mpaka saa 6 usiku. Hakuna kiingilio, bure. So fika mwambie kila mtu kama Diamond Platnumz atakuwepo pale, alafu nitakuwa na timu nzima, all the dancers, tunaimba mpaka wenyewe watuambie kama bwana inatosha. Tell everybody. I see you there. Viwanja vya Maisara. Love you.
Siku ya Jumapili zitakuwa ni shamra shamra za kumpokea makamo mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na zoezi zima litaanzia uwanja ndege ambapo ndipo mapokezi yatakapoanzia na yatapita kwenye kona za Zanzibar na mwisho yatakuja kumalizia kwenye afisi kuu ya CCM Zanzibar. Kwenye usiku huo wasanii mbalimbali kutokea hapa visiwani Zanzibar na Tanzania bara watakuwepo. Moja kati ya wasanii ambao wametajwa na mkuu wa wilaya ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi haya ya mapokezi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, leo hii amezungumza na amethibitisha uwepo wa wasanii wataperform siku hiyo, lakini pia utaratibu wa kuanzia mapokezi mpaka makamu mwenyekiti anafika sehemu ambayo anaotakiwa kufika. Sikiliza mbwembwe na tambo mbalimbali za mkuu wa wilaya huyu wakati akizungumzia siku hii ya Jumapili. Mimi naitwa Said TZA na hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar.
Vya Maisara havitachagua wale watu wote Wazanzibari wote wenye mapenzi na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, makamu mwenyekiti wa chama chetu mpya kabisa. Tutawakaribisha katika viwanja vya Maisara vitakavyosheheni shamra shamra kadhaa ambazo zimepangwa na timu maalum ya wataalamu wa masuala ya mapambo na sherehe ili kufanikisha jambo hilo kama tulivyopanga. Kwa hivyo utaratibu wetu ni kwamba tunategemea kuanzia saa 8:30 mchana wasanii wetu wote wakijumuisha wasanii wa Zanzibar All Stars, wale wasanii magwiji wa Zanzibar mnao wafahamu nyinyi, wote watakuwepo na wameunda kundi lao moja linaitwa Zanzibar All Stars Artist, ambao yani wote hao mnao wajua nyinyi yani watakuwepo. Kwa hiyo kuna nyimbo maalum itaimbwa na wasanii wote wa Zanzibar kwa ujumla wao kama ni zawadi kwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo kutakuwa pia na wasanii wengine wa ngoma, wasanii wengine wa taarab, watakuwepo taarab mbalimbali pale zitakuwepo, zitatumbuiza. Lakini pia wasanii wengine wa vizazi vipya ambao ni kutoka bara na kutoka Zanzibar pia watakuwepo. Wasanii wa singeli, wasanii wa kufoka foka. Lakini mambo yote hayo yatakuwa yanaendana kwa mujibu wa muktadha wa jambo lenyewe. Diamond Platnumz, Simba, kama alivyosema mama hapa, atakuwepo kwenye viwanja vya Maisara akijumuika na wasanii wengine katika kusherehesha siku hii ya mapokezi maalum ya ndugu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Msanii maalum Diamond Platnumz pamoja na crew ya Wasafi tunategemea itakuwepo. Diamond kama mlivyosikia amesha confirm kwenye platform zake zote. Vitu vingine vitakuwepo ambavyo vitakuwa ni surprise nyingi tu. Yaani kwenye viwanja vya Maisara kuna madude ya kufa mtu. Sio kwamba itakuwa ni kitu tu cha mchezo mchezo. Kwa sababu mategemeo yetu wazee, wakati anaingia makamu mwenyekiti pale kwa mara ya kwanza, tutampokea kwa fashfashi ambazo zitapigwa. Mtu hata kama yuko Kinuni huko, yuko Kizimkazi, manake ataona shughuli yetu inavyoendelea kiwanjani. Kwa hiyo tunategemea utakuwa ni usiku wa kipekee wa watu kufurahi, kuburudika nafsi zao, na hasa wale washabiki wapenzi na wakereketwa na wale wanaoumwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Lakini kuanzia saa 1 kamili jioni tutaanza hizo habari zetu. Wasanii mbalimbali wataanza burudani zao. Tunamtegemea mheshimiwa mgeni rasmi by saa 2:30 atakuwa ameingia katika viwanja vile, na hapo ndipo ambapo burudani zitaanza mpaka saa 6 usiku. Na kama mnavyofahamu mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyo, ni kwamba anaweza akaongeza na muda kutoka hapo zaidi, kuwafanya vijana zaidi wa enjoy hiyo time, kwa sababu baada ya kumalizika lile jambo kuna ma DJ wataletwa pale kwa ajili ya kuugeuza ule uwanja kutoka kwenye tamasha kuwa dude jengine fulani hivi. Tuna jukwaa pale litafungwa na digital platform kabisa, hazitakuwa hizi jukwaa mlizozizoea kabisa. Ukitokeza tu huko unaona kabisa bling bling zinaanza. Kwa hiyo manake ni usiku wa kujiachia. Yaani nataka niwaambie wazee, vijana, washabiki, wapenzi waje tushereheke mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi mwenyewe ndugu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, makamu wetu mwenyekiti mpendwa, ambaye kwa mara ya kwanza tunampokea kwa shamra shamra hazijawahi kutokea. Hebu njooni usiku hapa muangalie afisi kuu Kisiwandui ilivyo sasa hivi. Piteni hebu waandishi, muone usiku ili jengo linavyomeremeta. Leo usiku tunaanza kutest maji pale roundabout.
Kutesti mitambo.
Tuna test mitambo. Alivyosema katibu mwenezi hapa, kutakuwa na ngamia watakaopigiwa twala albadru mjini hapa kwenye mapokezi hayo. Sio ngamia tu anakwenda tu, kuna ngamia na kikundi maalum cha dufu kinakwenda na twala albadru fulani hivi ambayo imepangwa katika namna ya mapokezi. Hizo ndo habari za mwaka huu. Hivyo vikundi vya beni, vya ngoma, marimba, mavanga, hivyo havina idadi katika hiyo barabara itakayotoka airport kuja zake afisi kuu Kisiwandui. Kutakuwa na waendesha baiskeli maalum, wanaendesha baiskeli kwa mbwembwe fulani hivi ambazo zimeshafanywa majaribio, hazitaathiri mtu. Mnifahamu? Pikipiki zitaendeshwa kwa mbwembwe fulani hivi ambazo tayari zishafanywa majaribio, hazitaumiza mtu, hazitaathiri mtu. Sawa? Makamu mwenyekiti mwenyewe wakati wa kumpokea safari hii hatapokelewa kwa staili ile tuliyoizoea. Gari atakalopanda safari hii halitakuwa lile ambalo mmelizoea kabisa. Mtayaona mambo hayo tarehe 11 kuanzia asubuhi saa 12 alfajiri mpaka tunamaliza ratiba yetu ya mchana, halafu tunakwenda na ratiba ya usiku.
Bado hamjaona.
Yaani siku hiyo hakuna kulala. Sisi hatutalala na yeye hatalala. Maana ndio tutakuwa naye kwenye shamra shamra zote.
Na nyie waandishi wa habari hamtalala.
Na nyie waandishi wa